Mambo ni mengi, muda ni mchache. Hii ni Online Gossip, inaitwa Mpanga Chuma the Inter Informer. Kama huja subscribe, fanya kusubscribe hapo. Tupo kwenye challenge ya kufikisha subscribers 10,000. Ehe, fanya hivyo ili kila kitu kiende sawa. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare. Umwambie mwenzako na mwenzako amwambie mwenzie kwamba habari ya mjini ni online gossip. Okay. Na leo tuko na story ya Wema Sepetu. Wema Sepetu bwana amekuwa ni mtu wa matukio mengi hivi karibuni. Lisipokuja tukio la miaka basi itakuja tukio la mambo ya kuzeeka. Mambo ni mengi. Sasa siku ya majuzi ilikuwa ni birthday ya Kim Kardashian, celebrity kutoka mbele huko. Sasa kwanza kabisa Wema anapenda kumposti sana Kim Kardashian. Yaani ukienda kwenye page yake ya Instagram, ukiscroll pale utakuta mara nyingi huwa anapenda kumposti Kim. Na hisi atakuwa ni role model wake au ni anapenda sana huyo dada kwa sababu kila mtu ana role model wake. Kama wewe unavomposti labda msanii kwenye status, kwenye unavomweka profile au saa ingine unavomposti kwenye page zako mbalimbali, basi naye anafanya hivyo hivyo kwa msanii wake ambaye anampenda ambaye ni Kim Kardashian. Sasa majuzi ilikuwa birthday ya Kim, akamposti bwana Wema. Akaposti picha zake kadhaa, alafu akaandika caption ya happy birthday Kimmy, age with grace, alafu akamtagi na vikopakopa vingi pale. Sasa baada ya kuandika hivyo, hey, imekuwa ni kama kaenda kuchokonoa mzinga wa nyuki. Watu wamekuja wamemvamia kweli kweli. Yaani ukienda kusoma comments pale, sasa utacheka sana. Kuna wengine wanasema kwamba ana shobo, ana shobo, anapenda kushobokea wasanii wa mbele alafu hawamjibu, anamposti Kim mpaka anamtagi lakini hamjibu, hajibu chochote. Wengine wanamtania kwamba akikujibu basi Manunu siku hiyo ataongea. Wengine wanasema akikujibu Manunu siku hiyo ataenda kupanga na kujitegemea. So ni comments ambazo ukiziangalia kwa masiala zinachekesha, lakini zimekuwa zikimuumiza Wema kwamba maneno anayoambiwa kuhusu hicho anachokifanya kwamba anamshobokea sana Kim, anamposti mtu ambaye amjibu, bora angekuwa labda ana ubesti naye, labda akiposti ana comment pale au ana like, lakini hafanyi chochote. Ehe, sasa bwana Wema akasema msinitanie. Nimekuwa nikiwanyamazia muda mrefu kwa sababu mara nyingi akimpost watu wanamwambia bwana tuposti picha zako, usitupostie watu ambao wako huko ambao hata hawakujui, hata kulike hawalike, hata kucomment hawacomment. Sasa bwana akarekodi video akachamba, akawachamba wale wote ambao wanamsema kwa nini anamposti sana Kim Kardashian. Amesema kwamba atamposti mpaka huko aliko Kim achanganyikiwe. Hebu msikilize hapa Wema Sepetu alichowajibu Watanzania ambao wanamsema kwa nini anapenda kumposti Kim na wakati hana time naye.
Hivi nani asiyejua kwamba mimi nampenda Kim Kardashian hii dunia? Eh? Nani asiyejua kwamba mimi nampenda Kim? Kwa nini nikiposti picha zake mnaniataka? Hata kama asiponijibu au akinijibu, si ni yeye kaamua. Mimi simposti ili anijibu. Mimi nampost Kim kwa mapenzi yangu mimi, na sijaanza kumpost Kim leo wala juzi wala jana. Nimeanza kumpost Kim long huko zamani, na sitoacha kumpost. Kwa sababu kwanza mnavyoniattack hivyo ninavyompost ndio mnavyonifanya nizidi kumpost. Nitampost huyo dada mpaka achanganyikiwe yeye mwenyewe na maisha.
Okay, mambo ni mengi, mambo ni mengi kama nilivyokuambia, matukio ni mengi, majambo ni mengi. So cha kufanya wewe ni kama hujasubscribe hapo, fanya kusubscribe ili niweze kukuletea matukio kila siku. Mimi ni Mpanga Chuma the Inter Informer. Bye bye.